Na leo tu naweza kusema nataka kuweka tu utangulizi, lakini utakuwa ukikosa ibada moja, basi umepata hasara kubwa sana, na sijui utakuwa unaweza kui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua kuna kitu kimoja ambacho ni vizuri upate kutambua. Yesu alipoondoka duniani alituambia tusitoke, tungojee ahadi ambayo ni ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Roho Mtakatifu alitumwa na Mungu aje atujulishe yale ambapo hatukuweko, yale tuko na yale tutakaokuwa. Haleluya. Kwa hivyo Roho Mtakatifu yeye ni mwanzo na mwisho na katikati na pande zote. Sasa haya mambo matatu nataka kuyaongelea, mambo matatu yatakayo okoa kizazi cha sasa. Napoongea juu ya kizazi cha sasa, kama wewe utakuwa msikiaji mzuri, nakwambia kuna kitu Mungu atatenda juu ya maisha yako. Hiyo ameni ni changa sana. Kuna kitu Mungu atatenda juu ya maisha yako. Nimesema hiyo ameni ni ya subchief. Kuna kitu Mungu atatenda juu ya maisha yako. Mambo haya matatu, mmoja wapo ni jambo ambalo linaitwa dedication. Dedication ama kudedicate. Hii dedication ni ya muhimu sana, na Roho Mtakatifu amenipatia kwa mapana na marefu maana ya dedication. Alafu jambo la pili tutaongelea juu ya watu ambao wanaitwa wakunga ama wazalishaji. Wakunga ama wazalishaji. Kama wewe si mwandishi wa hizi vitu, basi leo utapata hasara kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mwandishi. Tutaongea juu ya watu ambao wanaitwa nini? Wakunga ama wazalishaji. Namba 3, tutaongea Roho wa Mungu ni wa kutufundisha makusudi ya Mungu aliyo nayo juu ya maisha yetu. Roho Mtakatifu ndilo analijenga kanisa na ndilo analiandaa kanisa na ndilo anaye uwezo wa kutuingiza kwenye baraka zetu na ahadi ambazo Mungu ametupatia. Kwa sababu mahali tunakwenda hatujui, lakini tunapoongozwa na Roho Mtakatifu tunajua. Haleluya. Kwa hivyo leo nataka tuweze kuongea mambo matatu. Number 1, dedication. Number 2 ni kuhusu wakunga ama wazalisha. Number 3, haleluya, kuhusu kuyajua makusudi ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu anatujulisha mapenzi ya Mungu kutimilika kwenye maisha yetu. Mambo haya matatu ni ya muhimu sana kanisa, na si mambo tu unaweza yakawa tu hivyo. Lazima Roho Mtakatifu amehusika mahali pakubwa kwa kuyaandaa mambo haya. Haleluya. Kwanza kabisa nataka kwanza kabisa, pengine leo tutaongea mawili, maana matatu, yani nimekuambia leo ni utangulizi, lakini leo tutaongea mawili, lakini nitakuwa na somo hili kwa mwezi wote wa 10 na tarehe 27. Tarehe 27 Jumapili ambayo itakuwa ni ya mwisho wa mwaka huu, wa mwezi huu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tumeelewa maana kwa nini tunakuja kudedicate watoto wetu. Kizazi. Sema kizazi. Mara nyingi dedication sisi tunatambua ni ya wale watoto wamezaliwa, wanaletwa kanisani, wanakuja wekwa wakfu tu basi. Lakini kumbe kuna siri ambayo imejificha, na wiki hii na mwezi huu itakuwa ni wakati wa kuzitambua siri za ufalme. Maana Yesu akasema nyinyi mmebarikiwa kwa sababu ya kuzijua siri za ufalme. Nataka twende kwa haraka kitabu kile cha kwanza ambacho tutakianza, kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza, kuna maneno pale nataka tuyaweze kuyaelewa vizuri. Wakorintho ule wa kwanza na mlango wa pili na mstari wa 27. Sikia vile inasema. Bwana asifiwe.
Wakorintho wa kwanza mlango wa pili mstari wa 12. Lakini sisi hatukuipokea roho ya Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu,
Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho itokayo kwa Mungu. Endelea.
makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Makusudi tupate kuyajua tuliyoyakirimiwa na Mungu. Endelea.
Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho,
Endelea. Si maneno yanayofundishwa na hekima kibinadamu, bali yanafundishwa na Roho. Endelea.
tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni.
Endelea.
Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu,
Kuna mambo ya asili mwanadamu mwenye tabia ya mwilini hawezi kuyapokea haya mambo, wala hawezi kuyajua. Maana
maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa hayatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
kwake huyo ni upuzi. Naendelea. Kwa kuwa watu wa roho ndo wana uwezo wa kuyatambua hayo. Endelea.
Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote,
Lakini mtu akiwa rohoni anaweza atambua yote, wala yeye hatambuliwi.
wala yeye hatambuliwi na mtu.
Tosha tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tumepata ufunguzi mzuri huu unatuambia, lakini sisi hatukupokea roho, bali hatukupokea roho ya dunia. Roho ya dunia haina ufunuo. Tumepokea Roho wa Mungu ambaye anatupatia mafunuo ili makusudi tupate kujua yale mambo Mungu ametuwekea. Mungu amekuja kwa Roho wake ili tupate kuyajua yale mawazo Mungu anayotuwazia. Anasema katika Yeremia 29:11, maana nayajua mawazo ninaowazia, asema Bwana wa majeshi. Kuna yale mawazo ambayo Roho Mtakatifu anayaleta mawazo ya Mungu katika maisha yetu. Na ndiposa wakati kama huu unaweza kuwa uko kwenye vita ambavyo huvielewi, lakini unapokuja kanisani, Roho wa Mungu anakuja kulifunua neno la Mungu kwenye maisha yako, jinsi unaweza toka mahali ulipo ambapo umekuwa uking'ang'ana katika bidii, lakini kumbe si kwa bidii, ni kwa kusikia, na kusikia inainua imani, maana imani inakuja kwa kusikia, na baada ya kusikia kuna hatua, kuna kitu kinazalika, na kikizalika kuna hatua utachukua itakayoleta matokeo. Haleluya! Sema hatua itakayoleta matokeo. Hebu ongea kama uko hai, hatua itakayoleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Roho Mtakatifu wakati anakuja kwetu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati anakuja kwetu, anakuja kuleta matumaini, anakuja kuleta makusudi ya Mungu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na makusudi ya Mungu hayo analeta ni yapi? Ha? Na ndiposa leo lazima upate kujua. Mimi nilikuwa nafikiria tu, watu wanakuja kufanya dedication kwa ajili ya watoto wachanga waliozaliwa, tunawaleta madhabahu. Lakini Roho Mungu akanifunulia kitu cha ajabu ya kwamba kumbe tunahitajika tuelewe dedication ni nini, na tuelewe tunafanya, yani tutawakomboa kizazi chetu kwa jinsi gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tuachane na hiyo sehemu, tuije sehemu ya pili. Nimekwambia na kusagusa. Sehemu ya pili ninaongea kuhusu wakunga ama wazalishaji. Hebu sema nyuma yangu, wakunga ama wazalishaji. Kwa ujasiri kidogo jamani. Sema wakunga. Mimi siwezi ongea na watu kama leka ifonyi, leka ikansenia. Sema wakunga. Namna hiyo. Haleluya. Sehemu ya pili nataka kuongea kuhusu wakunga ama wazalishaji. Hawa ni watu walioheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Walipoonekana kama wenye kuweka msingi. Tuko pamoja? Wakunga ni watu walioheshimiwa, kwa sababu wakunga ni watu ambao wana nguvu ya kuyapeleka maisha yako katika kiwango cha juu. Kuna misemo mengine Inaonekana kama ya kidunia ama sijui ya Kiswahili, lakini kumbe ina maana kubwa sana. Ati usitukane wakunga na bado eh? Kwa hivyo ni kuonesha hawa watu wana kazi kupita vile tunafikiria. Bwana Yesu asifiwe. Usitukane wakunga bali ukiwa bado uzazi uko. Hawa wakunga ndio wamebeba maono ya kiumbe ambacho kinakuja duniani. Na hawa wakunga waliheshimiwa katika vizazi vya zamani, na walikuwa ni watu maalum wametengwa kwa kazi ya uzalishaji. Si kila mtu anaweza zalisha. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wakunga ni watu ambao walikuwa wamethaminiwa na ni watu ambao walitegemewa sana kwa sababu ya vizazi ama watoto wanaozaliwa. Hawa wakunga wakawa pale, maana hawa wakunga walikuwa wamebeba destiny ya maisha ya mtu. Wamebeba hatima za maisha ya watu. Leo watu wengi hatima zao zimekuwa kwenye vita kwa sababu kuna siri wiki hii na mwezi huu Bwana anaenda kuifunua katika jina la Yesu. Nasema wiki hii na mwezi huu Bwana anaenda kuifunua. Kuna watu ambao hatima zao zimeharibika, kumbe kwa sababu ya wakunga walio wazalisha hawakuwa watu wa sawa. Haleluya. Wakunga wana nguvu ya kuweka msingi. Watu wengi wanapozaliwa, hakuna mtu alizaliwa kwa bahati mbaya. Kitu ambacho hakijazaliwa kwa bahati mbaya ni kitu kimekusudiwa, na kilichokusudiwa huenda ikawa wewe baba na mama hamkukusudia, lakini Mungu alikusudia. Na kwa kila kiumbe kinachozaliwa Mungu ana kusudi jema kwa kiumbe kile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipotoka, alipokanyaga duniani, harufu ya kwanza kupumua kwake, alikutana na nani? Nani aliongea? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nani aliongea? Maneno ya kwanza yako yalitoka kwa nani? Nani alikupokea wakati ulitoka kwenye tumbo la mama? Na baada ya kutoka, aliyekupokea maneno gani alitamka? Kuna mtu mmoja anasema hiyo nabii huwezi ukaelewa, utaelewa tu. Haleluya. Asifiwe. Kitu lile lina ukimya, sio lile. Haleluya. Nataka kitabu cha Mwanzo 38. Mwanzo 38. Nataka tuende kwa haraka kidogo. Umefika?
Ndio.
Asante. Nianzie mstari wa 27. Sikiza hata wewe tufuatane na wewe.
Mwanzo 38 mstari wa 27. Ikawa wakati wake wa kuzaa,
Ikawa wakati wake wa kuzaa, walikuwemo mapacha tumboni mwake.
walikuwapo mapacha tumboni mwake. Ikawa alipokuwa akizaa,
Ikawa alipokuwa akizaa,
mtoto mmoja akatoa mkono,
mtoto mmoja akatoa mkono. Kama anatoa mkono anataka kusikia kabla hatujatoka huko duniani kuna kaje kwanza. Akatoa, akasikia mbeo, akarudisha mkono. Haleluya. Ikawaje? Endelea dada.
mzalisha akautwaa uzi.
Mtoto mmoja akatoa mkono, ukianzia.
Ikawa alipokuwa akizaa, mtoto mmoja akatoa mkono, mzalisha akautoa uzi mwekundu,
Ikawa alipokuwa akizaa, mtoto mmoja akatoa mkono, mzalisha akautoa uzi mwekundu akamfunga mtoto yule,
akafunga mkononi mwake, huku akisema, huyu ametoka kwanza.
akisema, akatangaza huyu ametoka wa kwanza.
Ikawa alipourudisha mkono wake,
Ikawa aliporudisha mkono wake, tazama ndugu yake akatoka.
tazama ndugu yake akatoka. Akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe?
Akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe?
Mambo ya nguvu na ya kuandama.
Mambo ya nguvu na ya kuandama.
Kwa hiyo jina lake likaitwa Peresi.
Kwa hivyo jina lake akaitwa Peresi. Kuna kitu hapo unapata. Alafu akatoka ndugu yake baadaye, ana uzi mwekundu mkononi mwake,
Akatoka ndugu yake baadaye, ana uzi mwekundu mkononi mwake, naye akaitwa jina lake Zera.
Bwana Yesu asifiwe. Tuachie hapo. Nisikize vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa kuna watu ambao wanaitwa wazalisha, na hao wazalisha Wa kazi zao, kwa maana wanajua wamebeba mpaka destiny ya mtoto ambaye anakuja. Maneno yao yalikuwa na nguvu ya kupachika maneno ya kutangaza kwenye ulimwengu wa kiroho, huyu mtoto atakuwa mtu wa jinsi gani. Haleluya! Biblia inasema wakati yule mama alipokuwa kumbe katika hali ya kuzaa, alikuwa na watoto wawili mapacha. Mmoja alipoona ilipofika wakati wa badala mtoto atoke na kitu akatoa mkono kama anataka kusikizia brother, ngoja kidogo nisikizie huko out kuna kaaje. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema mzalisha alikuwa fast, akachukua uzi mwekundu akamfunga mkono hapa, akauregesha ndani. Aliporegesha ndani, brother yake akamwambia, brother, hebu nipishe wewe, uko ready kutoka. Akatoka na fast. Mzalisha akasema, umetoka na nguvu, natangaza kuanzia leo mambo ya nguvu ya kuandaa. Jina lake akaitwa Peresi. Peresi ni mtu hashindwani. Peresi ni mtu ambaye ni radical. Peresi ni mtu mwenye nguvu. Hakuna mahali atapatana na upinzani akashindwe, kwa maana tayari ametabiriwa tangia alipokuja duniani. Bwana Yesu asifiwe. Wazalisha wanabeba destiny, maisha ya mtu, na wanatangaza mambo ya nguvu ya kufuate kwenye ulimwengu wa roho yanakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye yule brother aliyefungwa uzi sasa ndio yuaja slow slow ndo akatokea. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuoneshe nguvu ya maneno ya kutamkiwa unapotoka kwenye tumbo la mama. Ndiposa ninakwambia tutahitaji turudi kwenye dedication, tuweze kuharibu msingi wa maneno ambayo yalitamkwa wewe hukuweko na uyachini. Wakati tunaendelea na somo hili, wengine majina yao yalibadilishwa pale pale, maana wazazi wao waliwazaa bila wakunga, wakawa na uchungu. Wengine walitiwa moyo hata na wakunga, akaambiwa jitie moyo, kwa maana sasa utazaa mtoto mwanamume. Tayari mkunga ashaona huyu ni mtoto wa design gani anakuja. Na maandiko anasema hata kama alikufa mama alipozaa, alikamwita yule mtoto jina ambalo si sawa. Baba yake alikuwa hapo na wakunga wakabadilisha jina juu kwa juu. Kuna maneno lazima yakatenguliwe juu ya maisha yako. Lazima kupatikane mtu mwenye ufunuo anaweza akatengua maneno yaliyotemwa juu yako. Kama unaamini, shout hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maneno lazima yakatenguliwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wakunga ni watu wa muhimu. Sasa nataka nivute kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wakunga leo tuko nao. Leo mama akishasikia mjamzito, hakuna wakunga. Peleka Moi, peleka Nairobi Hospital, peleka. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua ulimwengu wa leo umetekwa na kina nani zaidi? Eh? Unajua? Nataka tuone kitu. Tuone. Tumalizie hapo. Leo mimi sina maneno mengi. Leo nimekwambia leo ni utangulizi. Kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka.
Ndio.
Mlango 1.
Amen.
Kutoka 1:16.
Kutoka 1:16.
Wacha pia tuwapatie muda wafungue. Bwana Yesu asifiwe. Asante, asante. Hiyo spidi unaenda ndio tunataka tuende namna hiyo. Akasema
Akasema wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wakatika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanaume basi muweni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu,
Wale wazalisha walikuwa na mcha Mungu, wasifanye kama walivyoamuriwa.
wasifanye kama alivyoamriwa na huyo mfalme. Na huyo mfalme
Hivi saa hizi kuna watu wameamurisha wazaliwa, wanataka watu wa design gani? Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa unasikia Yesu LGBTQ, sio vitu kama hizo. Hizo zimetengenezwa na wazalisha wa sasa. Unakuta kijana amezaliwa ni kijana lakini anasikia kuwa binti tu. Mpaka anatoboa toboa mapua huku, anatoboa vipi mpaka huku vipuli yani anaweka vipuli kuanzia hapa kuja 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 kuja, na ni mwanamume.
Vipuli saba hizi njia na hapa saba na hapa kimoja na hapa na hapa chengine na hapa, hii vipuli vyote mpaka mgongo. Sasa wewe hata shetani mwenyewe umemshinda ujuzi. Tatizo liko kwa wazalisha, washaombwa na Farao, tunataka mkawafanyie namna hii, lakini maandiko yanasema hawa walikuwa wanamcha Mungu, wasifanye vile Farao amewaamuru. Hawa wazalishwa. Rejelea tena 16.
Lakini 17 16 akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania
16. Akasema wakati mnapowazalisha wanawake wa Kiebrania,
na kuwaona katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muweni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke.
ikiwa ni mtoto mwanamume muweni. Tunataka kukata ndoto za wanaume wote, tunataka kukata maono za wanaume wote, lakini wacha nikwambie, wazalisha 17, sikia.
Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa.
Lakini wale wazalisha walikuwa wanamcha Mungu, walikuwa wanamwogopa Mungu, wasifanye kama walivyoamuriwa.
Akawaita wale wazalisha na kuwauliza.
Soma 20 kwa ajili ya wakati wetu.
Basi Mungu akawatendea mema wale wazalisha,
Basi Mungu akawatendea mema wale wazalisha, na wale watu wakaongezeka sana, wakaendelea kuzidi kuwa na nguvu.
na hao watu wakaongezeka sana, wakaendelea na kuzidi kuwa na nguvu nyingi. Ilikuwa kwa sababu wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu,
Ilikuwa ni kwa sababu ya wale wazalisha walikuwa na mcha Mungu, Mungu akawasimamishia wale wazalisha nyumba.
akawasimamishia nyumba.
Yaani kwa maneno mengine, Mungu akawaheshimu. Unajua, wacha nikwambie, shetani mara nyingi hunusa nini kinaenda tokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Shetani mara nyingi hunusa nini kinaenda tokea. Wakanusa, kuna mtu asiye wa kawaida anakuja, lazima tuhakikishe hatujui ni nani, tuue. Kumbuka huo ndio wakati Musa alizaliwa, na alipozaliwa amri imetolewa na wazalisha wakasema hatutahusika kwenye mauaji. Kile tutafanya Musa tutamtenga. Ndio akamweka akakotwa na binti Farao kwa kukata hadithi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa unaweza kuona kusudi la Mungu likuja kutimia kwa njia kubwa sana, ambapo wazalisha walitaka kulikata lile kusudi la Mungu lisije kutokea. Sema mimi niko hapa. Hebu ongea kwa ujasiri, mimi niko hapa. Ndani yangu kuna kusudi la Mungu na shetani amepingana nalo ili lisipate kutimia. Lakini leo natangaza kila mpango uliopangwa kabla sijazaliwa na baada ya kuzaliwa, maneno yaliyotamkwa kinyume cha kuiziba destiny yangu, kinyume cha kuifukia ndoto yangu, ili nisifike kwenye makusudi makubwa Mungu aliyoyakusudia ndani yangu. Leo tangaza, leo nayapendua maneno haya, nayapendua maneno haya katika jina la Yesu, katika moto na katika jina la Yesu. Hayo maneno yawe dhaifu, yawe dhaifu, yawe dhaifu, yawe dhaifu, yasiwe na nguvu ya kunishinda katika jina la Yesu. Chapie Bwana makofi mazuri. Mchapie Bwana makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Awe dhaifu. Sasa mfalme anatangaza, wanawake nyinyi wazalisheni, hawa ndio wamebeba taifa, hawa ndio wamebeba kile kinaweza kuja kutokea. Mfalme akawaita, niko tayari niwaongezee mshahara, niko tayari niwajengee, lakini munifanyie feva moja, msiache kijana yeyote wa kiume, maana wanaume ni nguvu, wanaume ni viongozi, wanaume ni kichwa. Wacheni shingo zikae, maana kwa Imani yetu tuna nafasi ya kuoa bibi tano tano. Watoto wa Ismaili huwa wanaoa bibi tano, sijui kama unajua. Ishmaeli, watoto wa mjakazi. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa akasema hawa Waebrania tutawabadilisha. Na ndiposa hata mlokole aliyeokoka anaweza akasilimishwa kwa ajili ya kuolewa. Sijui kama unajua. Lakini yeye hawezi kumbadilisha mtu kuja kwa wokovu. Umeelewa hiyo?
Amen.
Mbona mnaniangalia vibaya vibaya hivi?
Umeelewa?
Kwa nini wanakusilimisha uwe mtu wao? Tuko pamoja?
Amen.
Ni vigumu sana. Ni wachache sana, 1 kwa 100. Umemtoa Uislamu umlete kwa wokovu na ndio hati ya kuokoka. Lakini wale walio wengi wao ndio wanakubadilisha uende kwao. Na wana nguvu hata wanawake kubadilisha hata wanaume. Mpaka wanaume pia. Kama unataka kunioa, ingia kwa Uislamu unioe. Basi ulikuwa unaitwa Mwabasi, ushabadilishwa jina Muhammad. Haleluya. Karisa. Ama majina yao ni yapi? Umari. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unaitwa jina zuri kama ile langu. Bwana Yesu asifiwe. Mwasimbe Msangi, sasa ushabadilishwa Fatuma Goa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vitu vya ajabu. Kwa sababu ya nguvu ya wazalisha wa kwao. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hawa wazalisha walikuwa ni watu wa maana sana, wazalisha hata leo. Na ndiposa nataka nikuambie, kwa sababu Roho wa Mungu ametufunulia ya kwamba tunaweza tukarejesha destiny ya vizazi ambavyo vimeingia kwenye dimbwi la mateso. Ila kuvirejesha lazima kuwe na dedication, wadedicatiwe kwa Bwana, wawe mali ya Bwana.
Amen.
Sijui kama unanipata.
Amen.
Dedication ni kwamba leo sasa watoto hawa wamekuwa wakitawaliwa na mfalme na Farao na nguvu za Misri, lakini sasa leo tunataka kuwabatiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikwambie kuhusu dedication. Hapo hapo hatutasoma na kugusia tu kidogo, lakini hapo hapo kitabu cha Joshua tutasoma katika ibada zetu zingine. Kitabu kile cha Joshua mlango wa tatu, wa nne, mlango wa 4, usisome. Maandiko yanasema kulikuwa na tatizo na vita vikubwa sana katika Israeli. Nisikize vizuri ndio uelewe faida ya dedication juu ya kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulikuwa na vita na mateso na maumivu ndani ya taifa ambalo Mungu amelichagua. Tuko pamoja?
Amen.
Na maandiko yanasema watu wale walipigwa, biashara zao zilikuwa zinaharibika, na maandiko yanasema kila wakati wowote wa mavuno ndipo Jorodani ilikuwa inafurika mpaka kingo zake, yaani biashara zao zinaribika. Wakati mambo yako yameenda, wakati umepata hata mchumba, ameenda mpaka kwenu, akiondoka ndo ameondoka, anakuacha tu, wasikia kujiku, wasikia kula kijembe, wasikia yaani unasikia maisha yameharibika. Biblia inasema baada ya shida hizi zote, Mungu akamwambia Joshua, chukua mawe ya gumegume, maana hao watoto wali baba zao niliwatahiri miaka 40 iliyopita. Hawa wamezaliwa katika safari, hawajatahiriwa. Hawa bado wako na vita. Basi maandiko yanasema baada ya kufanya vile, Joshua alipowatahiri, sikia, Mungu akasema kuanzia leo nimeivingirisha aibu ya Kuna aibu Mungu alivingirisha iwaondoke. Na maandiko yanasema watu wale wakaanza kuishi kwa furaha.
Amen.
Maana walizaliwa katikati ya safari, hawakufanyishwa tohara. Na sisi watoto wetu tumewazalisha katikati ya safari, hawakupata wakunga halisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kupigwa simu huko kazini, mke wako amejifungua hapa, kumbe una kazi ya kuwadedicate watoto wako. Tena si mchezo mchezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka uwakomboe, mpaka uwapatie jiwe la gumegume. Maana Culture yao haipotei, culture, utamaduni wao haupotei, ni watu wanaitwa Masai. Kwa sababu si rahisi, ni wa siku hizi ndio wameanza kubadilika kwenda hospitali, lakini Masai wenyewe wale original, ikifika wakati wa kuzaa wanarudi kule kwao, wana wale wakunga wao. Sijui kama unaelewa. Na ndiposa unaona kati ya Masai si rahisi. Hata akivaa suti siku tatu, siku ya nne ataweka kilemba na ataweka ile nguo. Yaani hiyo haitoki, iko katika damu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata kama ataimba hapa juu, utakuja mkuta tu na mashanga ashaweka. Yaani hiyo haitoki. Wewe umetoka kwenu ushasahau hata kile kibeti kinabebwaje ushasahau. Zile hawasahau. Hata kiruka amedunga suti huku mkononi utaona kitu kimoja cha kujulisha mimi ni Masai. Haleluya. Hata kama ni nini, shikio lazima alilete lifike chini huko, ambaye anaweza shikua noti ya pesa za shilingi 100,000 akazikunja na akaziingiza hapo kaka kifurushi. Bwana Yesu asifiwe. Kacha. Simama kwa miguu yako.